Haya mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa nyingine ambayo vile vile tunaipa kipaumbele, na ni kwamba rais wa shirikisho la judo humu nchini, yani Shadrack Maluki, ndiye rais mpya wa kamati ya Olimpiki humu nchini NOC. Maluki ameshinda uchaguzi uliofanyika hii leo asubuhi hapa jijini Nairobi. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Gladys Midecha atupashe zaidi. Gladys, iwapo unanipata kikamilifu, hebu tueleze ni yapi mengine ambayo yanaibuka kuhusiana na ushindi huu.
Naam, shukran sana Wakesho na kupata mbashara na katika hali safi. Na hii leo baada ya uchaguzi wa NOC kuahirishwa mara mbili, hatimaye Shadrack Maluki ndiye rais wa kamati ya Olimpiki hapa nchini, yani NOC. Hii ni baada ya kuzoa kura 15 na kumpiku Francis Mutuku ambaye alikuwa mpinzani wake na aliyepata kura 12. Kwingineko, Barnaba Korir, yule wa riadha ameteuliwa kama naibu rais wa kwanza, huku Randiek Nation wa Magongo akichukua naibu rais wa pili. Lakini tukizungumzia uchaguzi huu tuko naye Muthee Gakuru ambaye alikuwa anasimamia kura hizi na alisema kwamba kuna mengi ambayo alikuwa ambayo anastahili kubadilishwa katika katiba ya NOC, kwani shida hiyo iliweza kufanya kura hizi ziweze kuahirishwa mara mbili. Muthee ambaye aliwapa amesema kwa ofisi hii anataka kuipa kipaumbele na anataka kuwapa ile changamoto ambayo wataweza kubadilisha katiba yao. Muthee, kwa tafadhali njoo tu tuelezee. Naona ni kama anataka kuzungumza na Kimombo, kwa hivyo Cecilia utatuia radhi kidogo. Good afternoon, sir. The NOC election is finally over and you have advised them to change their constitution because it has a lot of problems, and probably that is why we are here today. What would you say about today's election?
Today's election, I would say it is a culmination of a very long journey. We have had several court cases, but we believe that's how democracy goes, and it has given even NOC a chance to relook at their constitution, seal the few loopholes that are there. We'll give them guidance on the areas that we saw were causing a little bit of problems, because the constitution needs to be very decisive. But we also understand a constitution is a growing document, so we can't blame them for that. We only hope that we'll pick on from the lessons learned. Yeah.
Well, looking at this election today, do you think they will be very quick to make those adjustments?
Now that depends on the office, the new office. I hope they have committed themselves to that, and as they said in their speech, and we hope that they are going to make it a priority for posterity. Otherwise, we are happy, and as IEBC, we have done what we could, and we are proud that we have brought this matter to a conclusive end successfully. It has been a very transparent, open process, and everybody is happy. And at times, the end justifies the means. We are always ready for any other activity.
Thank you very much. Shukran sana. Huyo ni Muthee Gakuru aliyesimamia uchaguzi huu wa kamati ya Olimpiki. Kumbuka kesho tutakuwa na mengi zaidi katika taarifa yetu ya saa 1 na saa 3, lakini kwa sasa Team Newdon wako sherehe na turudi kwako kesho utupe mengi zaidi.
Asante sana Gladys Midecha. Bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari mahiri kabisa kwenye kitengo cha michezo, atakuwa anatupa mengi zaidi. Waswahili wanasema chanda chema basi huvishwa pete. Atakuwa anatueleza kuhusiana na ushindi wake rais huyo mpya Shadrack wa timu hiyo ama kamati hiyo ya NOC.